Kwa kiduchu tu katika zile pita pita za kwangu nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu basi nikaanzia eneo la kule Mundika kule Busia, ambapo basi yasemekana kwamba kule Busia kuna mmoja ambaye mwanaume mmoja ambaye sijui niseme mwenye hana aibu ama ambapo basi alienda na baada ya kwenda wakawa wanasumbua na mke wake kwa sababu ya kukosa uaminifu katika ndoa. Lakini ikafika wakati ambapo basi mke wake akaweza kujifungua mtoto mzuri, a bouncing baby girl, akapata pale. Alafu huyu mwanamume pasipokuwa na aibu akaamua jina ambalo huyo mtoto ataitwa ni jina ya yule ambaye alikuwa anakosa kuwa na uhusiano, anakosa uaminifu kwa ndoa, anakuwa na uhusiano naye, yani jina la mpango wake wa kando. Really? Kwa hivyo ilizua sokomoko katika eneo hilo wakati mke wake alikuwa anakataa hilo jina, lakini mama analazimisha, lazima mtoto wangu ataitwa so and so. Kumbe huyo so and so Ai. Really? Yalifanyika wapi? Kule Busia. Busia. Ishindwe kabisa. Anyway, jina ni jina tu, sisemi kitu. Na vile vile nikatoka kule basi nikavuka milima na bonde pia kufika eneo la Machanga kule Embu, ambapo basi yasemekana kwamba kuna mzee mmoja alizua sokomoko pia naye, kaleta kasheshe kweli kweli. Kisa na maana eti amezuiwa kuoa mke wa pili. Really? Huwezi kaa na mmoja. Huyo mmoja already anakusumbua, labda mnasumbuana, wewe unamsumbua, yeye anakusumbua, alafu ndio unatafuta mwingine wa pili. Wewe. Kwa hivyo alipozuiwa akaleta drama, si video. Haya, nikasema achana Embu, nikavuka basi kutoka kule Embu nikaenda mpaka eneo la kule Ugunja, kule inaitwa Ligega kule Ugunja, ambapo basi mzee wa mtaa eneo hili ameshtumiwa vikali kwa kumshauri mama aliyepeleka malalamishi ya kuibiwa viazi vyake akalale shambani usiku ili aweze amkamate mwizi. Ushauri wa ajabu. Mzee anaambia mama, mama fanya hivi. Wewe umekuja, mimi ni mzee wa kijiji ndio. Usaidizi naweza kupatia ili ukaweze kushika huyo mtu mwenye ameiba viazi vyako. Enda ulale shambani. Ukilala shambani utashika huyo mwizi. Yaani huyo ni mzee wa kijiji. Anaambia mama, mama lale kwa shamba. Ai, yeah, alistahili hiyo kazi kweli? Haya, niruhusu nimalizie katika eneo la Kawethei. Kawethei hapa Machakos, sijui lipi ambalo kuguza zaidi mpendwa msikilizaji anaweza semezana nami. Kawethei eneo la Machakos, kuna mama wa hapa alijitia motoni alipotishia kumroga jirani yake kufuatia mzozo wa shamba. Sema, wewe jirani yangu unaniletea ujinga kwa shamba, nitaenda kuroga na kupeleka kwa mganga. Yanafanyika tu wapi? Kawethei Machakos. Sasa mama akisema hivyo kuna mahali unaweza mpeleka? Na je? Okay. Na sasa huyo mama jina lake la pili ni la Kikristo, la kwanza la Kikristo. Sasa hizi anasema nitakupeleka kwa mganga, hana aibu. Anyway, hayo ni katika zile pita pita za kwangu mpendwa msikilizaji. Wapo na la kusemezana nami, enda pale kwenye YouTube channel ya kwangu, tafuta Victor Mandala, alafu chini yake kuna neno subscribe, click subscribe, then click notification bell ukuwe notified every other time tunapo upload chochote. Na kama una comment yako, jambo lolote kila ambacho kimekubamba zaidi, make sure make a comment yako chini hapa. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, ukiambiwa sign in, sign in na Gmail account yako, then weka comment yako pale na share ujumbe huu. God bless you. Pita pita za kwangu ndio hizo. Hapa chini tu kuna neno subscribe, make sure umesubscribe, au sio?